Hello, mambo ni gani mtazamaji? I hope uko poa. Kwa upande wangu mimi Official Rose nikwambia niko swadakta sana na tayari nimekwisha kufumbata mengi ya kihabari ambayo lazima uyafahamu kupitia Biomedia. Nitakukumbusha kusubscribe, kushare, kulike, kucomment kama bado, si ndio? Official Rose D mpaka tamati. Na leo ninaangazia story ambako mwanadada Mange amemshushia kichambo Jux mara tu baada ya kuweka wazi anajutia kuachana na Vanessa Mdee. Noma sana. Bana Juma Jux amefunguka kwa mara ya kwanza tena kwa uchungu sana kuhusiana na issue yeye kumpoteza Vanessa Mdee ni jambo lililoniacha na kovu lisilofutika. Bana, huyo ni nyota wetu mkubwa kabisa wa Bongo Flava Juma Jux kutoka nchini Tanzania. Yeye anaweka wazi hisia zake kuhusiana na uhusiano wake wa zamani na msanii mwenzake huyu anamwita bibia Vanessa Mdee, akisema kwamba kumpoteza Vanessa kiukweli katika maisha yake ya kimapenzi lilikuwa ni jambo ambalo lilimwathiri kwa kiasi kikubwa sana, na haya aliyozungumza katika mahojiano yake ya hivi karibuni. Iko nukuu yake ya kwanza hapa, mimi nitapita nayo. Jux anasema, niliumia sana sana kuachana na Vanessa, nilipambana sana kupoteza mahusiano yetu, lakini ilishindikana. Mtu yeyote atakayepata nafasi ya kuwa na Vanessa atakuwa ni mwanaume mwenye bahati kubwa sana. Vanessa ni mwanamke mzuri kwa muonekano na kichwani pia. Nadhani Mungu hakutaka niwe na Vanessa. Jamani, ilikuwa ni nukuu yake ya kwanza bwana mkubwa Jux. Lakini pia uhusiano wa Jux na Vanessa nitakukumbusha mtazamaji, uliweza kudumu kwa takribani miaka 6 na mara kadhaa pia walionekana kama moja ya power couples wa Bongo Flava. Lakini pia baada ya kutengana, Vanessa aliendelea na maisha mapya nchini Marekani akiwa na mpenzi wake Rotimi, huku Jux naye baada ya kukakaa akafunga ndoa na mpenzi wake bidada Priscilla Ojo kutoka nchini Nigeria. Lakini licha ya ndoa hiyo mpya, mashabiki wengi pia wamekuwa wakibaini kuwa nyota huyo bado anabeba hisia za kipekee kwa Vanessa, hasa kutokana na kauli zake mbalimbali katika mahojiano ambayo yanafanya na vyombo vya habari na nyimbo ambazo zinadaiwa kubeba ujumbe kuhusu uhusiano wao wa zamani. Katika nukuu ya pili anasema kuna baadhi ya maneno ambayo amewahi kuongea kumuhusu Vanessa yaliyobeba ishara ya kovu la Vanessa Mdee, so ni ngumu kufutika maishani mwake, aliandika moja ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wakati tunaangalia zile comment section. Lakini pia Vanessa Mdee ambaye kwa sasa ameacha rasmi muziki, amekuwa akiishi maisha ya kifamilia na mume wake Rotimi nchini Marekani, huku akiendelea kulea watoto wao wawili tayari ambao wamekwisha kubarikiwa. Hii si mara ya kwanza kwa Jux kuzungumza kiukweli hisia kuhusiana na Vanessa, jambo ambalo linadhihirisha kwamba mahusiano yao yalikuwa na uzito wa kipekee sana na huenda bado kumbukumbu zake zinabaki kwa sehemu ya maisha ya msanii huyo. Ebana, mara tu baada ya kuzungumza hayo, bwana mkubwa Jux ambaye aliwahi kuwa mpenzi wake bidada Vanessa Mdee, dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi, amemvaa kiukweli Jux na kumshushia kichambo kwa kumwambia kwamba ulitaka mwanamke kuvumilia wakati hauna uwezo wa kumpa mimba. Hakuna mwanamke anayeweza kukaa na mwanaume ambaye hawezi kumpa mimba bwana. Najua mpaka leo inakuuma kumpoteza Vanessa. Asingekuwa huyo Mnigeria kukupa mbinu ya kupandikiza mimba, mpaka sasa ungekufa, usingeweza kuitwa baba. Ungebaki na kazi ya kujipendekeza kwa Diamond tu kila siku na mambo kama haya. Ebana, anamaliza kwa kuandika mwanadada Mange Kimambi kuonyesha kwamba na yeye kamshushia tu kichambo, yani hajaelewa wala nini. Maoni yako mtazamaji moja kwa moja kuna kwa comment section kuhusiana na hili. Unakubaliana na issue ya kwamba bado Jux anamkubali Vanessa mpaka hii leo, ama amekwisha kusahau, anaendelea na maisha yake na penzi lake jipya la mwanadada Priscilla Ojo? Mimi nitakuwa naangazia maoni yako. Bye bye.